Mabondia wengi ni wachafu wachafu, ni maneno ya Mkali Wenu, ambapo Mkali Wenu ameweza kutoa maoni na kumwagia sifa kibao Hassan Mwakinyo. Kwa mujibu wa Mkali Wenu ambaye ni mchekeshaji, anasema msanii na bondia Mkali Wenu Original amempa maua yake bondia Hassan Mwakinyo kwa yeye ni moja ya mabondia wenye ushawishi mkubwa Tanzania ukilinganisha na mabondia wengine. Mkali Wenu ameenda mbali zaidi na kusema kuwa mabondia walio wengi ni wachafu wachafu. Kwa mjibu wa Mkali Wenu, ameweza kudai kwamba katika msanii ambaye anawashawishi watu wengi waweze kuingia kwenye ngumi na ndondi kwa ujumla ni pamoja na Hassan Mwakinyo, huku akidai kwamba Hassan Mwakinyo ni vile ambavyo yupo smart, lakini tofauti na alivyo mabondia wengine ambao kwa mjibu wa Mkali Wenu anadai kwamba mabondia walio wengi hapa Tanzania ni wachafu wachafu, kwa hiyo hawana ushawishi kwa watu wengine kuweza kuingia kwenye masuala ya ngumi. Ndio maana Hassan Mwakinyo amekuwa namba moja kwa hapa Tanzania muda wote, kwa kuwa ana ushawishi na ni mtu ambaye ni ana mvuto ambao anavutia watu wengi pindi anapokuwa ulingoni hata nje ya ulingo. Mkali Wenu ambao naye aliweza kujiingiza kwenye ngumi, lakini baadaye wakaweza akaomba pambano akapigana na Koi Mzungu ambaye naye ni mchekeshaji, na baadaye wawili hao pambano lao liliweza kuvurugika, lakini sasa ameweza kuingia rasmi kwenye hilo pambano na anaweza kupanda ulingoni na kupambana na mabondia tofauti tofauti.